Haya, wewe ni kocha mchezaji, na kweli ni kocha mchezaji, yeye ni mwenyekiti, kaongea mwadhiri takbir, mwenyekiti hivyo takbir, mwenyekiti huyo kweli kocha mchezaji. Mimi nikipiga haleluya kwenye mic, wenye vita haturuhusi chochote, hata kama na medali tunatulia kimya, tunafungwa na sheria ya wenyekiti. Ndio utaratibu wetu. Hii ni faulu, kacheza nampa kadi ya njano, akirudia nyekundu nje ya uwanja. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo kwa wakati huu kamaliza kijana kupeleka mada, kamaliza kutoa malalamiko kijana, naomba mwinjilisti kamsaidie dakika 10. Mwasonya mwana wa Obama. Obama msaidie kijana malalamiko yake.
Wakristo, haleluya! Raha.
Raha.
Sisi tumehoji ushahidi Muhammad wapi kapewa utume? Sio milima ya Uarabuni, sio kwamba Musa anaitwa Musa herufi M na Muhammad M. Mbona mimi herufi yangu ni Mwasonya na nimeoa, nimekuwa mtume? Hivyo ni vigezo vilivyokufa, achana navyo. Hata kama Muhammad anaitwa M, watu wangapi wanaitwa M hapa? Watu wangapi wameoa? Je, wamekuwa mitume? Akasema kwamba padri ameidhinisha. Padri ndio Mungu? Padri ndio Mungu wa Islamu? Jamani, tunadhiriria roho hizi. Padri sio Mungu. Ndio watu wasema Muhammad hajapewa utume na Mungu. Kwani kule bwana wala akasema alikuwa padri wa Kinasara naye akaasi imani, si ndio aliyemwambia wewe jibashirie kuanzia leo wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Hasa Mungu huyo? Eti kuna maagano mawili, moja kwa Ishmaeli, moja kwa Isaka. Ishmaeli ndio baba wa Waislamu, baba wa Waarabu. Ehe, sasa ngoja nitumbue zipu leo. Bwana, fungua kitabu cha Al-Rahiq Al-Maktum.
Inasema Al-Rahiq Al-Maktum.
Sikiliza wewe unaosema Ishmaeli baba wa Waarabu.
Ama kuhusu misafara mitatu mingine, Buhari ameipokea kwa urefu wake kutoka kwa Ibn Abbas.
Ndio.
Hadithi imenyanyuliwa mpaka kwa Mtume SAW.
Ndio.
Katika upokezi wake na ufupi wa kisa hicho ni kuwa Ismaili alayhi salam alipokuwa na kujifundisha lugha ya Kiarabu Kutoka kwa kabila la Jurhum.
kwamba nani? Unaona sasa, yani baba wa Arabu anafundishwa na watoto Kiarabu, inawezekana hivyo? Yaani Msambaa afundishwa na watoto wake wa Kisambaa. Sasa nani Msambaa hapo? Hayo mambo achana nayo, hayafai. Wakristo, haleluya! Nani aliyempa Muhammad utume? Akaenda Hesabu 12:6. Hebu fungua.
Hesabu 12:6.
Acha kwenda utakufa.
Hesabu 12:6.
Ndio.
Nitasoma Hesabu 12:6.
Ubarikiwe.
Inasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Ndio. Ndio.
Akiwapo nabii kati yenu.
Hebu subiri. Akiwapo nabii, ina maana utayari kashakuwa nabii. Sasa Mungu anasema akiwapo nabii, sio kwamba hajachaguliwa, tayari kishachaguliwa. Sasa huyo nabii akiwapo afanyeje?
Inaendelea kusema, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Kumbe akiwapo nabii ambaye tayari Mungu kashamfunulia, kashamchagua, atamfunulia. Sio kwamba Mungu ndio anachagua hapo. Hiyo haipo.
Sawa sawa.
Wakristo, haleluya.
Amen.
Hivi leo wewe Muhammad awe mbora wa daraja, awe ni mtume wa mitume yote, awe ni mdaraja wa mitume yote, ishindikane aya kama hiyo kwenye Qur'an? Hebu 744.
744 Al-Karim.
Ndio.
744 inasema.
Soma.
744.
Barikiwe.
Nitasoma. Inasema, akasema Mwenyezi Mungu, Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote.
Sasa aya hii hamna kwa Muhammad. Si mbora daraja. Ewe Musa, mimi nimekuchagua kwa watu wote. Yaani mimi, Mwenyezi Mungu anasema mimi. Sasa Muhammad yuko wapi hapo? Tunapata tu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nani alimchagua?
Amen.
Wewe huwezi kusema mimi ni rais, mimi ni rais. Ulipigiwa lini kula? Akaenda Isaya, hebu andaa hiyo Isaya hiyo. Wewe vipi? Acha kwenda kutakufa. Wakristo, haleluya. Katumwa na Mungu, katumwa na Bwana wala Kapinofali, padri wa Kinasara aliasi imani, yeye ndio Mungu wenu, kama mtatangaza ndio Mungu wenu, hawa maaskofu kama ndio Mungu wenu, basi.
Amen.
Hata kwa nini msiwape fadhila maaskofu? Mnawachukia nini sasa kama ndio wamewapa mtume nyinyi? Hata kama maaskofu wamewapa mtume, mnawachukia nini? Inabidi muwafadhili maaskofu, wamewapa mtume Waislamu. Soma, alisoma Isaya 21:13. Sasa anza moja.
21:13 nitaanza moja.
Haya ni mafunuo tu, yako mengi sana. Twende
Ufunuo juu ya Tiro 11 inasema Ufunuo 21 inasema ufunuo juu ya bara ya bahari.
11. Unaona? Haya, naenda 22:1. Mafunuo yako mengi tu haya.
22:1 Ufunuo juu ya bonde la maono.
Sasa hapa ndio Muhammad kapewa utume hapa. Weka kimya, toa ushahidi Muhammad kapewa utume. Sasa kwa sababu Muhammad tunasema sio mtume wa Mungu, kwa maana vitendo vyake, na nashukuru jamaa hakukanusha kwamba Muhammad alilogwa. Mimi sikufundisha kwamba Muhammad aliloga. Alilogwa. Hivi mimi nikilogwa nitapeleka somo hapa? Dereva akiloga mtampa gari? Wewe upewe gari la abiria kweli, alafu umelogwa, si utalitumbukiza kwenye shimo? Wakristo haleluya.
Amen.
Alafu mimi nilisema hivi, shahidi sio mtendaji. Akaja akafanya vice versa kwamba eti mtendaji sio shahidi. Sikiliza wewe, shahidi sio mtendaji. Wewe vipi? Mnabadili badili mambo ya nini? Sasa angalia na kufundisheni mafundisho yenu ya mtume wenu kidogo tu, na ndio maana tunasema yeye sio mtume wa Mungu. Fungua kitabu cha 3 na cha 4, Aliswadiki Alamini.
Kitabu cha 3 na cha 4 ukurasa wa ngapi mwalimu?
Fungua ukurasa wa 74,
Ukurasa wa 74,
hadithi namba 924.
hadithi namba 924 nimeipata.
Ndio.
Inasema homa ni bahati ya kila Muislamu.
Inasemaje? Sikilizeni jamani, mtume huyo ambaye alilogwa na ndugu wa wasiwasi, hata hizi kauli sio za mtu ambaye yuko katika hali ya kawaida. Hii sio hali ya kawaida. Mtu mwenye homa inakuwaje?
Kwanza akasema Mtume, homa ni bahati ya kila Muislamu kwa adhabu ya moto, na homa ya siku moja inafuta madhambi ya mwaka mmoja kamili.
Ndio. Kuna haja ya kuwepo Mungu kweli hapa? Yaani eti homa kwa Muislamu ni bahati. Mnaendea hospitali kufanya nini? Eti ukiumwa na homa ya siku moja dhambi zako zinasamewa mwaka mzima. Hivi mwenye akili timamu wa kuamini habari hizi nani?
Amen.
Hakuna kitu kama hicho. Kitabu hiki kinaitwa Aliswadiki Alamini, ni katika majina 104 ya Muhammad. Kimesema homa siku moja Muislamu anasamewa dhambi zote. Twende kitabu cha kwanza na cha pili, ukurasa wa 74, hadithi namba 42.
Kitabu cha kwanza na cha pili,
Ukurasa wa 42, hadithi namba 74.
ukurasa wa 42, hadithi namba 74.
Inasemaje? Kasema nani?
Kasema Mtume SAW kwamba anamwijia mmoja wenu shetani
Kwamba yani anamwijia mmoja wenu shetani Waislamu katika sala.
katika sala, basi anampuliza katika matako yake.
Twende.
Basi yule mtu inamjia fikra ya kuwa umemtoka upepo, yani kafusa, naye haukumtoka.
Ndio kwamba twende
Basi akiona namna hiyo asiondoke kwenye sala mpaka asikie sauti ya kutoka upepo au anuse harufu ya huo upepo uliomtoka, ndio atoke.
mpaka au inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Haya mafundisho ya mtume, huyu mtume wa Mungu kweli? Twende kitabu cha Lulu hapo cha kwanza.
Kitabu cha Al-Nuru Al-Malik, kitabu cha kwanza nimekipata,
Cha kwanza. Haya, twende hadithi hapo inasemaje?
hadithi 138 amesimulia Abu Huraira radhi Allah juu yake,
Sikilizeni mtume wenu. Wakati huo niandalie Ezekieli.
Mtume SAW
Ezekieli 3. Twende.
hadithi 138 amesimulia Abu Huraira.
Ndio.
Amesema Mtume SAW alisema, mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini
Kwamba yani Muislamu akiamka usingizini,
basi atawadhe na apandishe maji puani
yani upandishe maji kama kiboko,
na apenge mara tatu,
upenge mara tatu, alafu
kwa sababu shetani alilala ndani ya pua yake.
Ina maana Muislamu unapolala shetani Analala kwenye pua zako. Muislamu ukiacha masharubu shetani anakaa, ukiacha kucha anakaa. Yaani wewe huwezi kumkwepa shetani. Huyu ni mtumwa wa Mungu kweli? Twende Ezekieli 3:18. Ninawa mikono. Hivi leo nanawa mikono uwanja huu, Waislamu wa Tanga nanawa mikono, halakchangamka.
Nimwambie hapo mtu mbaya,
Mungu anasema nimwambie hapo mtu mbaya,
hakika utakufa. Wewe usimpe maonyo,
Alafu mimi nisipokuonya nakupa maonyo,
wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya, na kujiokoa roho yake.
Ndio. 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 Ndio.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Atakufa. Alafu Kumbe wewe nisipokuonya ukifa damu yako itanitakiwa mimi niilipe. Alafu
Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake.
Ndio. Ndio. Alafu umefanya nini?
bali wewe umejiokoa.
Mimi leo Waislamu wa Tanga na nawa mikono. Muhammad sio mtume wa Mungu, hakutumwa na Mungu. Kama nyie hamtaki mtajiju wenyewe. Bwana wabariki sana. Haleluya. Muhammad sio mtume
wa Mungu. Message sent.
Naam, huyo ndio Obama huyo bwana. Hapo sio malalamiko, hapo ni hoja. Huyu ndio Obama wa the Christian Power. Huyo ndio Shadrack Mwasonya alimaarufu kama Mtume Paulo au Obama. Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo ndio sauti ya the Christian Power. Hiyo ndio habari kamili. Tafakari mara mbili. Mwenyekiti mwenza mpandishe mwadhiri dakika 10 kama ana hoja aweze kujibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, nafikiri dakika 10 zao zimeisha. Sasa hivi ni upande wetu wa dakika 10. Napenda tu kuwafahamisha Waislamu haya yanayozungumzwa ni matokeo ya mashehe ya vitabu walivyoandika. Sasa sisi tunajibu hicho kitabu alikuwa anasoma yule, sijui mtu kwa swala tu upepo amejamba, kimeandikwa hiyo hadithi katika As-Sadiq Al-Amin, mkweli mwaminifu, sio kama vya Kikristo, ni vya Kiislamu na sisi tunavyo hapa. Sasa sikilizeni jinsi tunavyojibu sisi. Hawa hawaelewi nini kilichokusudiwa, sio kuchukua fimbo kuwapiga, wanatakiwa wajibiwe kwa hoja. Kwa hiyo inshallah sasa hivi nitampandisha Ustadhi Yahya aweze kujibu hii hoja. Huyo hakuwa Muislamu, alikuwa Mkristo. Lakini sasa angalia jinsi anavyoongelea. Tusikae misikitini sisi tunaanza kulaumu. Angalia huyo tumemtoa katika Ukristo, sasa anawakilisha Uislamu, anajibu hoja ambazo zimetolewa na ndugu zetu. Hakuwa Muislamu Yahya, Yahya nenda juu pale. Sasa tumsikilize, tunajibu hoja sasa zile ambazo zimeandikwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ni Waislamu, kwa vile nazitumia dakika inshallah sitaki kurefusha maneno mengi, lakini kuna jambo moja tu watu mliohudhuria hapa. Uzuri wake mimi nilikuwa kafiri kama alivyoeleza mwenyekiti, hivi sasa ni Muislamu. Sasa mapito yao yote hayo, mapito waliokuwa wakipita kiujanja ujanja yote na yafiagia moja kwa moja mpaka mbaini haki. Ndugu zanguni, mada hapa, nani kampa utume Nabii Muhammad? Lakini nimeshangaa katika njia moja ama nyingine, badala ya kuingia kwenye mada anaingia kwenye tuhuma za kurogwa, kwenye tuhuma za homa. Sasa ili niwaweke sawa, pengine vichwa vyenu vitafanya kazi. Ninyi mnashangaa kurogwa kwa Muhammadi, vipi msishangae kwa mwana wa Mungu huyo Yesu kupigiliwa msalabani hakumuokoa? Mje mshangae kwa Muhammad aliyerogwa. Wamenielewa hivi sasa? Wamenielewa hivi sasa? Kwanza tuwekane sawa hapa. Halafu jambo lingine, tuhuma wanazokuja kuweka ambazo haziingii akilini, wanasema homa. Wametoka nje ya mada, kusamehewa miaka 1000. Leo hii Makanisani mnakula mwili wa nani? Wa Bwana Yesu. Msishangae hiyo, huo mwili wa Bwana Yesu wa nini? Yaani mnautafuna mwili wa Mungu wenu. Cha ajabu kitu gani? Mnautafuna mwili wa Mungu wenu, cha ajabu gani? Mada, nani aliyempa utume Nabii Muhammad? Tuingie kwenye mada, ndio usomi. Kwanza, jambo la kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu alishatambua kwamba karne ya 7 watu watakuja kuhoji watu kama hawa. Anasemaje Mwenyezi Mungu katika sura 7 aya ya 157?
Naam, 757 Qurani
157.
7.
157.
Naam, 7:157 inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivyo akafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu, ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili,
Naam. Aha. Naam. Aha. Habari za Muhammadi zimo katika Torati na Injili. Injili ninyi Wakristo mnaiamini. Habari za Muhammadi zimo katika Torati na nini? Na Injili. Aha, malizia kidogo.
ambaye anawaamrisha mema na anawakataza aliyo mabaya.
Kazi ya Muhammadi anaamrisha mema na kukataza mabaya katika Torati nani na Injili. Tunaichukulia hiyo hiyo Injili 21:42 Mathayo. Mtu aje msomi hapa katae. Biblia mnasema ni neno la Mungu. Leo 21:42 aya hii imeikatae.
Inasema Yesu akawaambia,
Naam. Sasa huyu ni Yesu anawaambia, naam.
hamkupata kusoma katika maandiko,
Hamkupata kusoma katika maandiko? Ehe.
jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Ehe.
Neno hili limetoka kwa Bwana,
Neno hili limetoka kwa Mungu.
nalo ni ajabu machoni petu.
Naam. Hivi litakuwa ni ajabu machoni petu? Ehe.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu
Kwa sababu hiyo, naam. Naam. Ufalme wa Mungu unaondolewa kwenu ninyi wana wa Israeli. Ehe.
utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine.
Watapewa taifa jingine, watapewa. Huyu ni Yesu. Yesu ndiye anayesema hivyo. Taifa hilo ni taifa gani? Wa Efeso 1:13.
Nanyi pia katika huyo
Unaona, nanyi pia katika huyo, nanyi pia katika huyo. Ehe.
mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu.
Biblia inasema mmekwisha kulisikia. Mbona nyinyi hamsikii? Mmekwisha kulisikia neno la kweli. Ehe.
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri,
Naam. Tulia kwanza, mmekwisha kumwamini yeye. Ukisikia yeye sio jiwe, yeye ni mtu. Mmekwisha kumwamini yeye. Ehe.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi,
Na Roho yule wa ahadi alishaahidiwa. Ehe.
aliye mtakatifu,
Tena huyo yeye ni mtakatifu. Ehe.
ndiye
Eh. Naam.
aliye Arabuni.
Yuko Arabuni. Yuko Arabuni. Yuko Arabuni. Kumbe Yesu aliposema ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa jingine. Taifa, Biblia imetaja taifa gani? Arabuni. Ndugu zangu ni Wakristo, namna mlivyokuwa hampendi huyu Muhammadi, kwa nini wasitaje yuko Uingereza au Marekani? Biblia inasema Arabuni. Arabuni kuna nani? Hapana shaka katoka mtukufu wa daraja nabii wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Torati 33:1, katika Torati 33:1 katika Torati.
Inasema 33:1 kitabu cha Torati inasema, hii ndiyo baraka ya Musa huyo mtu wa Mungu
Naam. Ehe. Huyu ni Nabii Musa, anasema baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu Nabii Musa.
aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake, akasema, Bwana alitoka Sinai
Alisemaje? Bwana alitoka Sinai. Haina maana alikuwa na miguu. Alitoka Sinai ina maana ufunuo. Ehe.
akaondokea kutoka Seiri,
Kutoka Seiri, Seiri Unaweza kuita mlima wa Mizeituni alipopewa Injili Bwana Yesu.
Aliangaza katika kilima cha Parani,
Mungu akaangaza katika kilima cha Parani. Mungu, Biblia hiyo, Mungu aliangaza katika kilima cha Parani. Parani, Parani. Parani ni Maka.
akaja Meribah Kadeshi.
Akaja Meriba Kadeshi, naam.
Upande wa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria ya motomoto kwao.
Ala, Qur'ani inasemaje? Qur'ani ituweke sawa 95:1. Tuna compare, tunalinganisha.
Naam.
95:1.
95:1 inasema Qur'ani.
Neno la Mungu aliandiki ujanja ujanja mabwana. Neno la Mungu tuwaeleze ukweli watu. Muhammad ndiye mtume wa watu wote.
Inasema naapa kwa tini na zaituni,
Naam. Na hapa kwa tini na zaituni.
chini ya miti hii alipata utume Nabii Ibrahimu na Nabii Nuhu, na kwa mlima Sinai amepata kitabu hapo Nabii Musa, na kwa mji huu wenye amani Maka alipopelekewa utume Nabii Muhammad.
Naam. Naam. Wapi? Naam. Mwana maneno haya ni maandiko. Wakati yanaandikwa wewe hupo, mimi sipo. Kwa nini nyinyi mnakomaa kumkataa bure Muhammad nyinyi? Tuangalie yanasemaje maandiko. Kwanza nifundishe, baada ya kuelewa kwamba sifa za ndani ya Biblia Arabu nimetajwa, sasa naingia katika changamoto. Utume Mungu anaelezea nini? Qur'an 379.
Naam, 379 Qur'ani inasema
379. Sikilizeni tangazo la Mungu ndani ya Qur'ani, sio mnakomao wapi Muhammad ikapewa utume.
Kisokolopino
379 inasemaje?
inasema
Sikilizeni aya hiyo. Naam.
aikwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu na unabii aseme kuambia watu kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu peke yake, bali yeye atawaambia kuweni wenye kuabudu Mwenyezi Mungu.
Naam. 379, 379 kaka. Sura Imran.
179 inasema
Hata Yesu mwenyewe alidhania msimu wa machungwa alikosea. Kwa hiyo usishangae, soma 379.
haikwa Mwenyezi Mungu kuwaacha Waislamu katika hali mlionayo mpaka apambanue wabaya katika wema, wala haikwa Mwenyezi Mungu kujulisheni mambo ya ghaibu, bali Mwenyezi Mungu uchagua katika mitume wake amtakaye.
Naam. Mungu huchagua mitume kwa yule amtakaye. Mungu huchagua mitume kwa yule amtakaye. Mungu Muhammad alimchagua. Surati Yasini 36:3.
Naam, 36:3 Surati Yasini inasema
Naam.
Muda umeisha.
Asante. Nimeisha. Asante, salamu alaykum.